Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubaraka. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Amma ba'd, tunaendelea na kuelezea hizi aya tano, aya za mwanzo kabisa kushuka, Qur'ani ya mwanzo kushuka, hatua ya mwanzo ya Iqra. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. 'Allama al insana ma lam ya'lam. Kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Kabla tujaingia katika kalla, tujue kwamba aya hizi nzito sana, kwamba aya hizi tano ni ufunguzi wa ilmu kubwa inayofuatia, baada ya kwamba watu walikuwa ni kidogo sana wenye kujua kuandika na kusoma, bali wengi walikuwa ummiyin. Na hii Qur'ani Mwenyezi Mungu kajalia ishuke kwa mtu aliyekuwa ummi asijua kuandika na kusoma, kwa kaumu iliyokuwa ummi isijua kuandika na kusoma. Hawa latende hawa wasijua kuandika na kusoma, wanakwenda miguu chini. Hawa kama alivyosema katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, utaona watu hawa yatatawaluna fil bunyan, itakuja siku wale wanashindana katika ujenzi wa majumba, na kama tunavyoona sasa nchi za Gulf huko wanashindana, huyu kajenga nyumba ghorofa kadha, huyu kajenga ghorofa kadha, wamepamba majumba yao. Ndio mabedui walikuwa wanaotajwa katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alhufa alurat, arrai, wachungaji wa nyama wakwenda miguu chini. Yatatawaluna fil bunyan. Naam, yote kwa ajili ya nini? Ilmu imeendeleza mambo, ustaarabu umekuwa, na yote katika karamu Mwenyezi Mungu. Tunaposema iqra wa rabbuka al-akram, jambo la mwanzo kabisa tumzungumze mtume kidogo leo, sallu ala nabii. Ilipokuwa Mwenyezi Mungu anaambia iqra bismi rabbika, iqra bismi rabbika ya Muhammad, kwa jina la Mola wako mlezi, hii special kwa ajili yake. Iqra wa rabbuka al-akram, soma na Mola wako mlezi. Hii kwamba ingeweza kuja kusema kwamba iqra wallahu akram, ingelikuwa hivyo, warabbu akram, lakini warabbuka ikaa hii kuzidisha majidi na utukufu wa mtume na heshima kubwa na cheo alichopewa na Mwenyezi Mungu. Warabbuka al-akram bi an ja'alaka a'lamu an-nas fil kaun, kwa kujalia wewe mtu mwenye ilmu kuliko watu wote katika ulimwengu na mpaka siku ya Kiyama. Kadri tunapokwenda mbele, sayansi na elimu na kila aina elimu na fani mbalimbali, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam anabakia pale pale kuwa yeye akram alipata karamu ya Mwenyezi Mungu, kukirimiwa sana mpaka kupewa yeye kuwa ni mbora wenye elimu zote. Min azamati Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilmu yake aliyopewa na Mwenyezi Mungu, kwa kuwa na Mwenyezi Mungu amemwambia, amemhimiza, indama qala lahu, omba ziada min alilm, wa qul rabbi zidni ilma, wa qul rabbi zidni ilma, sema ya Muhammad, ewe Mola wangu, Rabbi kwa ufupi hajatiwa yeye, sije ukasema rabbi, rabbi zidni ilma, rabbi basi Mola, Mola zidishie ilmu. Naam. Kwa hivyo Na cheo chake, ili Mwenyezi Mungu amtengeneze mtume wake kwa ajili ya cheo alichomwekea na kumwandalia siku ya Kiyama, almaqam almahmud almuahid alladhi wa'adtahu ya Rabb. Kwa hivyo kapewa ilmu na ucha Mungu na kujua mambo kuliko watu wote ulimwengu, hata watu wasome vipi. Yeye ummia wake kuto kujua kuandika na kusoma, illiteracy yake alikuwa nayo, lakini a'lamu nnas fil kaun, hata mpaka siku ya Kiyama. Kwa nini? Mwenyewe kasema inna atqakum wa a'lamakum billahi ana, hakadha qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika mwenye kumcha Mwenyezi Mungu kuliko nyote na mwenye kujua zaidi kuhusu habari ya Allah ni mimi, ana. Inna atqakum wa a'lamakum billahi ana. Naam, akasema nini? Ana arafukum billahi, namjua Allah kuliko nyote nyie. Ndio kwa maana kuna hadithi ile anasema law ta'lamuna ma a'lam, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, law ta'lamuna ma a'lam la dhahiktum qalila wa la bakaytum kathira. Law ta'lamuna ma a'lam, lau mngelijua yale ninayojua mimi, basi mngelicheka kidogo na mkalia sana. La dhahiktum qalila wa la bakaytum kathira, kwa sababu yeye a'lam wahid, na alipokuwa na yeye mchanga, Ridwan khazin jinan, ndo bosi wa pepo zote hizo. Huyu malaika Ridwan alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akambashiria, abshir ya Muhammad, fama baqiya linabiyin ilm illa waqad utitahu, hakuna ilmu yote iliyobakia katika mitume yote iliyokuja kabla yako, alikuwa karibu yako Isa mpaka mwisho wake Adam, mitume yote ilmu zao umepewa wewe. Waqad utitahu fa anta aktharuhum ilman wa ashja'uhum qalba, wewe ndo mwingi wenye kujua ilmu zaidi kuliko wote na mwenye kwa shujaa, moyo wako una ushujaa wa hali ya juu kuliko wote. Kwa hivyo hatuoni ajabu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema law ta'lamuna ma a'lam, lau mngelijua ninachokijua mimi, la dhahiktum qalila wala bakaitum kathira, mngelicheka kidogo na mngelilia sana. Na kuhusu jambo kama hili, hata yeye mwenyewe alimwambia mtu saluni, au kuambia watu niulizeni, la tasaluni an shay'in illa bayantuhu lakum, katika Bukhari na Muslim anasema saluni, niulizeni mnachotaka kuniuliza. Saluni, niulizeni. Mtu anayesema hivyo niulizeni chochote, si manake mwenye ilmu kuliko wote. Saluni, niulizeni. La tasaluni an shay'in illa, hamtoniuliza lolote isipokuwa bayantu, mtakubainishieni, nikuelezeni, bayantuhu lakum, hivyo kwa kisema Mtume sallam. Na kwa nini isiwe hivyo? Na hali Mwenyezi Mungu kaambia inna alaina jam'ahu wa qur'anahu, ni juu yetu sisi tutakusanyia yote haya. Anza leo iqra mpaka aya ya mwisho, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina, nimeridhia kwenu nyewe Uislamu kwa ndo dini yenu, mwenendo wenu wa kuishi. Akmaltu lakum wa atmamtu alaykum, nimekukamilisheni dini na nimekutimizieni neema zangu mie. Kwa hiyo neema zote katika dini. Na Mtume sallam alipoambiwa Inna alaina jam'ahu wa qur'ana, fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana, tukisomea wewe fuatiliza tu. Sanuqri'uka fala tansa, tutakusomea hutosahau. Na kwa nini asiwe alamu nnas kuliko watu wote ulimwenguni? Na alhali Mwenyezi Mungu kasema rasulun min Allahi yatlu suhufa mutahhara. Rasul ni Allah. Lam yakun, sura ile imeanza imeshuka Madina kuambiwa Bani Israili, Yahudi Madina walipokuwa wakigombana wakikataa, hatuamini mpaka mtume aje, mpaka mtu haya huyo kaja. Lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahum albayina, wanangojea iwajie baina. Nini baina? Rasulun min Allah yatlu suhufa mutahhara fiha kutubun, na maandishi ndani ya hivi suhufu hizi kurasa zilizotakaswa. Fiha kutubun qayyima, ndani yake mna maandishi yenye kima kubwa sana, yenye thamani kubwa sana, qayima. Lakini baada ya kushuka, kumbe ndio huyu Mwarabu na sio kama sisi Bani Israili, wakakataa kupata. Wama tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhum bayina, ilipowajia baina wakakataa kufuata. Kwa hivyo huyu ndiye rasulu min Allah, atasoma fiha suhuf, yatlu suhufan mutahhara, na anaisoma kurasa zilizotakaswa na Mwenyezi Mungu. Hatakuwa na mwenye ilmu zaidi kote. Hii ni kalamu ya Mwenyezi Mungu, iqra wa rabbukal akram, iqra wa rabbukal akram. Naam, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kupewa ilmu ya Qur'ani yote na kaelezea watu, na kama alivyosema Mwenyezi Mungu, wa anzala Allahu alayka alkitaba, na amekushushia kwako wewe kitabu, wal hikmata, na hikma amekupa. Ndio hizi hadithi za Mtume zote ni hikma, yote unaoelezea kuchambua na kufafanua na kubainisha yale yaliyokuja katika kitabu cha Allah, katika Qur'ani, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wal hikma wa'allamaka ma lam takun ta'lam, ikiwa Mwenyezi Mungu ndio aliyekualimisha, bila shaka utakuwa a'lamu nnas, mwenye ilmu kwa watu. Wa'allamaka ma lam takun ta'lam, amekufundisha ambao ulikuwa huyajui. Na ujue kwamba wakana fadlullahi alayka adhima, na kwamba fadhila za Mwenyezi Mungu juu yako ni adhim sana. Yatosha kwamba ameshushua Qur'ani, na Qur'ani miujiza, miujiza mpaka siku ya Kiyama. La pili ni kwamba nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam analolisema ma yantiqu anil hawa, asemi kwa mapendekezo yake tu apendavyo mwenyewe, bali ni Mwenyezi Mungu, in huwa ila wahyu yuha allamahu shadidul quwa. Na kwa hivyo tukitizama aliposema lau mngelijua ninayojua mimi, bila shaka kwa wahi anoshushiwa, bila shaka katika safari ya Miraji aliyokwenda na mambo aliyoona, bila shaka kwa Mwenyezi Mungu kuonesha watu ambao walikuwa motoni na watu walikuwa peponi namna gani wanavyostarehe, na motoni namna gani wanavyoadhibishwa, kila aina maradhi, maradhi ya uzinifu, maradhi ya riba, maradhi ya wizi, maradhi ya dhulma, maradhi yote, magonjwa yote haya, madhambi yote, kupindukia mipaka katika maasi, kila mmoja ana aina yake ya madhabu, ya adhabu, kila mmoja ana aina yake ya adhabu. Akaelezea watu, kaona hivi na hivi na hivi. Na hii bila shaka kwa safari ya Miraji imempa mambo mengi sana. Tukiwacha Mwenyezi Mungu amemdhihirishia baadhi ya ilmu al-ghaib. Taban ilmu al-ghaib inda Allah, wala ya'lamu al-ghaiba illa Allah. Lakini Mwenyezi Mungu pia akasema kile kitu ambacho katika ghaibiyat anayetaka kumfunulia mtume kwa wakati maalumu, kwa sababu maalumu humfunulia. Alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahada illa man irtadha min rasul. Yeye mwenye kujua ilmu ghaib hamdhihirishi ilmu ghaib yake yote ila anayeridhika naye katika mitume. Kwa hivyo tone ya ilmu ghaib anapewa, sio kwamba anajua ghaibu kama Mwenyezi Mungu. Alghaibu almutlaq, ghaibu yote inda Allah, huwa alimu ghaib, na hamdhihirishi mtu ila mtume jambo lolote ambalo anataka ni kuwabashiria watu. Ndio utaona anakuja mtu anakuja kabla hajauliza swala lake, Anamwambia hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu mtu anaitwa Wabisa ibn Ma'bid. Wabisa ibn Ma'bid kaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam anambia, jita tasaluni anil bir, unakuja kuniuliza kuhusu albir, wema? Akasema naam ya Rasulullah. Akasema istafti qalbak, istafti qalbak, iulize, uulize moyo wako, itafute fatwa kwenye moyo wako mwenyewe unayo fatwa wewe. Istafti qalbak, albir matma'annat ilayhi an-nafs. Albir, wema ule ambao nafsi yako ina utulivu juu yake. Hili jambo jema, hili nataka kulifanya hili, huwa hadha huwa albir. Lolote lile unalihisi kwamba ni jema kwako, matma'annat bihi nafs, basi hiyo ndio wema wenyewe. Watma'anna ilayhi alqalb, na moyo wako ukatulia juu ya jambo hilo, basi hiyo ndio birri. Akasema, akamwambia nini? Wal ithma, kinyume na albir, kwamba na ule uovu na dhambi, jambo baya, ma haka fi nafsi, lile jambo nini ilikutia shaka katika nafsi yako, hii halali au haramu, hii halali au haramu. Mara shetani akwambia la, hilo zuri wefanya tu, usiogope, lakini nafsi yako lawama inaku hili naona kama kwamba ina walaki ndani yake. Ukishatia hapo, wallahi hata nani akikwambia hiyo halali hukubali. Moyo wako ukitia wasiwasi, unajua, kwa sababu huwezi kumwelezea vilivyo ule mushkila wenyewe kwa mtu ataka kukwambia halali au haramu, mengine unaficha, huwezi kueleza. Kwa hivyo mahaka fi nafsi wataraddada fi sadr, ikawa kifuani inarudi ikiondoka, hii halali haramu, halali haramu, huna raha juu ya jambo lile. Hiyo ni kwa nini al-ithmi hiyo. Wa in aftaka nnas, hata watu wakikupa fatwa, wa aftauka, na tena na tena wakapa fatwa, moyo wako haujaridhika nalo, ujue kwamba hilo ithm, dhambi. Kwa sababu ukijiepusha na yale mambo nini shubuhat, man ittaqa shubuhat faqad istabda lidini, amejitenga kwa ajili ya dini yake, amejitenga na kila jambo ambalo linaweza kumpeleka katika haramu, kwa sababu baina halali na haram mipaka. Ukikiuka kidogo tu ukaingia kwenye mpaka wa haramu, khalas, umeshaharibu mambo yako. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akajalia waliopewa ilmu alulama kuwa ni warathati al-anbiya, ni warisi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na warisi wa mitume wote, wale maulama ambao wanaendeleza ile ilmu walioacha mitume. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwacha ilmu na watu wake akaendeleza. Yarfa'u Allahu alladhina amanu, yarfa'u Allahu alladhina amanu walladhina utul ilma darajat, huwainua Mwenyezi Mungu anainua daraja, daraja nyingi, darajat tena, wale walioamini na waliopewa ilmu wanainuliwa darajat, sio yule mwingine alikuwa akipinga anayekataa kila kitu. Naam. Kwa hivyo tujue kwamba alilmu nur, na ukiwa na ilmu ukapata hikma, basi kila hikma unaoipata unaongeza katika ilmu yako, unaongeza uchamungu wako na unaongeza ilmu yako, kwa sababu inafika hadi kwamba ile hikma ikifika top kabisa, rasul hikma, kupata ilmu na ukamjua Mwenyezi Mungu na mkali wa kuadhibu ukaogopa. Rasul hikma makhafa Allah, makhafatullahi azza wa jalla. Rasul hikma na hikma top kabisa, hikma makhafatullahi azza wa jalla, kumwogopa nini? Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo mengi ambayo Mwenyezi Mungu amemfunulia na kuwafundisha watu, na akasema yaliyotokea zamani na akaelezea yatakayotokezea baadaye, mengi sana katika ilmu al-ghaib. Mengi sana. Ikitokezea hivi na hivi, basi subirini siku ya Kiyama. Ikitokea na akatoa alamat al-kubra was-sughra, alamati chungu zima ndogo na kubwa za kukurubia kwa kiyama akaeleza. Hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa na ilmu zaidi kuliko watu, yale yaliyoonyeshwa katika safari ya Miraji mengi sana, ameona mengi sana. Kwa hivyo ilmu yake ilmu yake hata ile kusema leo taalamuna ile, anamjua vipi ilmu yake zaidi kuliko wengine? Kwa kumjua adhamatullah, utukufu wa Mwenyezi Mungu, hakuna anayejua kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukali wake wa kuadhibu kwa mwenye kumuasi hakuna anayejua zaidi kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ameona live kabisa katika safari yake ya Miraji. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaijua wakati wa kutoka roho inakuwa hali gani, na akatuelezea vipi roho inapotoka kwa ugumu wake na taabu yake. Hata mwenyewe akasema, Allahumma hawwin alayya sakaratul maut, nifanyie nyepesi sakaratul maut. Mtume sallallahu alaihi wasallam anajua kuhusu kifo na hali yake ilivyo, kuhusu ile hali ya makaburini, namna gani wanavyoteswa katika kaburi, na wengine watakuwa katika raudhati min riyadhil janna, wengine hufra min hufari niran, katika mashimo ya motoni, na wengine katika mabustani ya peponi. Siku ya Kiyama hakuna anayejua habari siku ya Kiyama kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo na haya yote kwa ajili ya mtu apate hofu, ajue, ili apate kumtii Mwenyezi Mungu. Rasul sallallahu alaihi wasallam a'lamu nnas, na kwa kuwa yeye kama alivyo iqra wa rabbuka al-akram, amemkirimu mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam amechanganya mambo mengi kuliko watu wote ulimwenguni. Yeye alikuwa ni mlezi, malezi yake yote yalikuja katika Qur'ani akitufundisha. Yeye alikuwa kamanda mkuu, yeye alikuwa mwalimu akiwafundisha watu, yeye alikuwa kiongozi, yeye alikuwa jaji, alikuwa jaji wa kuwahukumia watu mambo yao. Fala rabbika la yu'minuna hata yuhakimuka fima shajara bainahum, hawatoamini mpaka kufanya wewe ndio jaji wao. Yeye alikuwa mshauri mkubwa, yeye alikuwa sifa zote, alifundisha ukarimu, alikuwa hakuna karimu kama yeye, alikuwa hakuna mwenye huruma kama yeye, hakuna mpole kama yeye, hakuna mwenye tawadhu na kuwa na kiburi kama yeye, hakuna mwaminifu kama yeye, hakuna mwenye ikhlas kama yeye, hakuna mwenye uchamungu kama yeye, hakuna mwenye subra kama yeye. Sifa zote za ushujaa na sura zote utazikuta katika Mtume sallallahu alaihi wasallam, salawatullah wasalamu alayhi. Alikuwa hana tamaa, alikuwa anaridhika. Wardha bima qasama Allahu laka takun aghna nnas, ukitaka kuwa tajiri kuliko watu wote uridhike kile alichokugawia Mwenyezi Mungu. Huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye mwenye sifa zote hizi. Iqra wa rabbuka al-akram. Kwa hivyo anayetaka kujua faida ya nur na ilmu, mimman dhaqa dhulmati aljahl, yule aliyeonja giza, giza la nini? La ujinga. Adraka, amediriki na kufahamu anna alilma nur, alionja giza cha nini? Cha ujahl, ujinga. Man dhaqa dhulmati aljahl adraka anna alilma nur, atajua na kudiriki kwamba ilmu ni nuru. Hata wamesema laysa alyatim, sio yatima man mata waliduhu, yule ambaye babake amefariki ndio yatima. Aa, innal yatima yatima alilm wal adab, huyo hana yatima wa ilmu na adab, hana ilmu. Naam, wazungu wasemaje? Real knowledge, ule ilmu yenyewe hasa, real knowledge is to know the extent of one's ignorance. Kila ukipata ilmu zaidi ndio kufanya ufahamu kwamba kumbe mimi sijui chochote. Hii tawadhu, kwamba unajua kuliko watu wengi au wote, lakini pia unajiona kwamba bado hujajua kitu.
Na ukisema mimi najua kila kitu bwana, a jack of all trade. Wazungu wanasema he is a jack of all trade, kila kazi anajua, mpe tu, ana spana na kila kitu, zana zote anazo, unachompa a jack of all trade. Lakini pia wanasema pia and master of none, haja control hata moja, kwa ndio best katika ile, anagusagusa tu hapa, akiharibu hapa, a jack of all trade. Lakini Mtume sasa and a master of them all. Allahu akbar, he's a master of them all, kila kitu. Vile alitufundisha kwamba Mwenyezi Mungu anapenda mtu akifanya kazi ya mtu anyutqinahu, aifanyi kwa vilivyo, hasa na kwa ukamilifu, amridhishe yule unamfanyia kazi, hata kile unachokipata kiwe cha halali, sio umemfungia fungia kwa ujanja tu, akiondoka huko mshapasuka. Mimi nimekufanyia, umeona mbele yako nimefanyisha kazi, ikafanya kazi ndio, lakini hajapita hata siku mbili tatu usharibika. Na hiyo basi wewe umetumia vibaya, anakutoa huko kakuondoa njiani. Ndio watu walivyo. Kwa hivyo ingelikuwa mtu ana ilmu na akapata hikma, akajua rasul hikma makhafatullah. Top ya hikma yote ni kumwogopa Mwenyezi Mungu. Basi na yote inataka ilmu. Akikurimu Mwenyezi Mungu akakupa ilmu utakuwa mutawadhi. Ilmu kama wanavyosema pia wazungu, knowledge is power. Ukiwa na ilmu ndio unakuwa na nguvu. Leo tazama walikuwa na nguvu, wamefanya kila aina ya silaha, isipokuwa tu ilmu yao wametumia kwa njia sio ya sahihi. Masilaha makubwa makubwa ya kuteketeza na kufanya fasadi, lakini hasa ilmu ya kuleta islah na kutengeneza, hiyo ndio ilmu inayotakikana kwa hakika. Watu wengi walikuwa wakipinga wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa hawataki kufuata kwa sababu wanaona sisi tutatoka katika starehe zetu hizi, tutatoka katika starehe zetu, hasa ikiwa na tajiri. Kwa hivyo unapokuta aya kama kalla innal insana la yatgha, kalla wamesema bimaana haqqan, kwa hakika, kwani innal insana, hakika mtu, bila shaka la yatgha, huwa jeuri, inamjia tughyan, jeuri na kupindukia mipaka katika dhulma inaitwa tughyan. Hata dhalim kubwa anaitwa taghut, shetani. Atughyan, kupindukia mipaka katika jeuri na dhulma. Innal insana la yatgha an raahu, na unasoma an raahu, idgham kamil bila ghunna. An raahu istaghna. Sema maana neno an raahu hapa, haya maneno ya Allah, kila neno ina maana yake. Kalla, hakika, bila shaka, innal insana la yatgha an raahu istaghna. Ingelikuwa halimo neno raahu, ingekuwa maana nyingine kabisa, isingelifaa. Hapa anasema kalla innal insana la yatgha an istaghna, ile raahu yara nafsahu, anajiona nafsi yake kwamba nini, istaghna, ametajirika, ana kila kitu. Hapo inaanza jeuri yake. Watu walikuwa wamepewa utajiri, na utajiri si sifa mbaya, lakini kujiona kwamba mimi ni tajiri, mimi ndo nimetoshelezeka na kila kitu, hapo ndo inakuja sifa mbaya. Anraahu, anraa nafsahu, anraahu, anraa nafsahu, anajiona nafsi yake kwamba yeye, mimi na kila kitu nataka, ni sitaki msaada mtu, sitaki hichi, sitaki hichi. Anaanza jeuri zake sasa, kwa sababu anajiona nini, yeye katajirika na kila jambo. Kwa sababu ungesema inna linsana la yatgha an istaghna, matajiri walikuwa wengi, akina Abdurrahman ibn Auf, akina Abubakar Siddiq, akina Uthman ibn Affan na wengineo, mali zao walikuwa wakitoa kwa ajili ya Waislamu wote. Ametengeneza jeshi la watu wangapi? Kawafanyia vitu vyao vyote anavyohitajia Uthman ibn Affan. Kanunua bei Roma kisima kwa ajili ya waumini wapate kunywa kutokana na Myahudi. Amefanya mengi, na wote Abdurrahman ibn Auf msafara wote wa biashara akajitolea. Abubakar Siddiq watu wangapi amewatoa, amewanunua na kuacha huru. Alikuwa tajiri.
Lakini istaghna ya hapa, istighna an hataki Mwenyezi Mungu, hamtaki yote. Jeuri. Wallayli idha yaghsha wa nahari idha tajalla ma khalaqa dhakara wa untha inna sa'yakum la shatta fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna. Ata wattaqa sadaqa bil husna, ametoa akamcha Mwenyezi Mungu akasadikisha akaamini. Fasanyassiruhu wama man bakhila hinaka wastaghna, imekuja albukhl opposite ya nini? Ata wattaqa, kinyume cha ata wattaqa wasaddaqa bilhusna inakuja hapa bakhila wastaghna. Kwa hivyo istighna hapa kuto kutoa, kuto kumcha Mwenyezi Mungu, hamtaki Mungu. Lakini hapa jeuri zake zimemfanya nini? Mali yake, ona kwamba yeye ndio kila kitu, kwa mali yake atafanya lolote analotaka. An raa nafsahu, an raahu iha dhamir yarji ila nafsihi, an yarji an man tagha. Kwa hivyo hapa inshallah tusimama, tutaelezea tena uzuri kesho aya ya 6 na 7 inshallah. Bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.